Huyu ni Isaac Mwau akiwa Likoni, Mombasa. Mwingine ni Simon kutoka Kakamega, anasema wazazi ndio wabaya. Mwingine anasema hawa watoto wetu kuna wengine wanatumia vitu za kulevya, huja tupatia jina. Jeremiah, mtoto lazima akikosa kiboko hawezi kuwa na nidhamu. Mwingine anasema wazazi ndio chanzo cha wanafunzi kutokuwa na nidhamu. Mwingine anasema swali ya mwalimu, ukiona tabia kama hiyo inaanza shule au wanaleta kutoka nyumbani. Mwingine anasema swala nyeti, je, wakili huyu alipitia adhabu ya mwalimu na ilimsaidia vipi? Omari, unasikia? Unaulizwa swali. Unaulizwa, je, ulipitia adhabu ya mwalimu na kama ilikusaidia vipi? Wanafunzi wa sasa wanakejeli ushauri wa wanajamii, hivyo basi upendekeze, unaambiwa njia mwafaka kwa kuzitaja za kutia adabu kwa wanafunzi. Huyu ni Omondi Victor. Mwingine anasema kiboko kirejeshwe na pia wazazi wakae na watoto wao wakati wa likizo. Richard kutoka Nanyuki. Mwingine anasema hii kipindi iko juu sana, lakini wanafunzi wamefanya hasara chungu nzima. Kiboko inafaa irudi. Huyu ni Danielson Ngetich kutoka Chomiek. Shukran sana. Mwingine anasema ni tangu kiboko kiondolewe na walimu kuongezewa majukumu na mwajiri wa mfumo wa umetuathiri na tuliuchukua na nchi za magharibi. Mimi napendekeza kiboko kirudi kama zamani na wazazi pia wawajibike. Huyu ni Idi Mambo akiwa Mombasa County 001. Hakika sio vizuri kuwasukumia gharama zote wazazi, kwani wengine wao hawana uwezo kulipa. Huyu ni Hassan Roba akiwa Garissa. Ni Nur kutoka Kisumu. Naona kiboko irudishwe sababu sisi wa Afrika kichwa yetu ngumu, bila kiboko nidhamu hamna. Wakili, nadhani hapo ndio utagusia kwa sababu umeulizwa iwapo kiboko ama adhabu ya mwalimu ilikusaidia vipi wewe, na unaona wengi wanapendekeza kwamba kiboko kirudishwe.
Na
Je, kuna uwezekano kinaweza kurudishwa? Na
nakubali kwamba wakati ule nilichapwa kwelikweli, kiboko kilikuwa na faida, tukasoma tukapata nafasi za shule. Wengi wa wazazi tulio sasa tulipitia mikononi mwa kiboko, lakini ni kwamba tulipata hali ya kuzuia na kuwa na mawazo ya kwamba mimi kama nilichapwa, mimi wakili Omari kama nilichapwa, nilienda primary school Nyamira, nikaenda secondary school Kiabonyoru pale, nikachapwa na mwalimu, mimi mtoto wangu hatachapwa. Kwa hivyo hili ndilo shida tulilonalo sasa. Ukiona wale waliochapwa vizuri, waliofaulu hawataki watoto wao wachapwe. Wao ndio wanasema kwamba mimi sitakubali mtoto wangu apitie niliyoyapitia. Kwa hivyo shida zilizomo, walimu wawili hao nimesikiza na wote wamesema kwamba kuna tisho kutoka kwa wazazi. Kwa hivyo kwangu mimi kama wakili, kitu ninachokuambia Zubeda na ule ameuliza swali ni kwamba wengi wa wazazi ni wazazi kwa kuvaa masketi na kuvaa matrauza peke yake, lakini kwa maono, kwa akili ni watoto. Huwezi tofautisha mzazi na mtoto wake, wote ni kama watoto. Kwa hivyo sasa tuna shida, walimu wengine ni watoto, wazazi ni watoto, watoto ni watoto. Kwa hivyo sasa tuna shida ya utoto uliojazwa katika shule. Je, nani atatoa tatizo hili? Walimu, ukiangalia umri wa walimu waliomo shuleni, 90% ya walimu wako chini ya miaka 35. Asilimia ya wazazi wa watoto ambao wako watoto wao wako shule, asilimia ya wale wazazi 90, wazazi wale wote wako chini ya miaka 30. Kwa hivyo ukiangalia this young generation, ulevi, madawa, ukiangalia sigara, mtoto anakuja shule, walimu watakwambia mama ama baba ndiye amemnunulia ile sigara. Mwalimu akiuliza mtoto, hii sigara unafukuzwa uende nyumbani, mzazi anakuja anauliza, unafukuza mtoto wangu kwa nini? Na mimi ndio nilimnunulia sigara, hakuiba. Tatu, kuna ile hali ya wazazi kuwa na fedha nyingi kuliko walimu, hivi kwamba mtoto anapokwenda shule, pocket money ya mtoto wa shule ni 50,000 shillings. Mshahara wa mwalimu wa primary ni 12,000 ama 15,000. Je, ule mtoto atamheshimu mwalimu? Zubeda, umeenda kwenye hizi visiting schools, Weekends kuangalia watoto, mtu anakuja na hoteli nzima na chakula iliyo pale. Unafunza ule mtoto tabia gani? Na iwapo hutamfanyia ule mtoto, basi jirani yako ule mwanafunzi wanaosoma na yeye atakuja na zile madawa atazikunywa. Kwa hivyo ndio mimi nasema kwamba watu tusidanganyane ati tunahitaji kurudisha kiboko. Wewe weka nidhamu kwanza kwa mtoto wako nyumbani.
Naam.
Ikiwa mtoto wako atakuwa na nidhamu na kila mzazi awe na nidhamu, basi wale watoto wote watahitimu shule bila shida tunazoziona leo.
Na Omari awali alikuwa ametutajia kwamba gharama ambayo inatokana na uharibifu ambao umesababishwa na mwanafunzi inagharamiwa na mzazi. Na kuna mmoja anasema lazima vyeti vya wanafunzi waovu vieleze maovu yao na ushauri bure, walimu watanyoroshwa na wanafunzi. Je, unadhani kwamba kando na wale ambao wamefikishwa kotini au wale ambao watafikishwa kotini na wale ambao watapelekwa katika vituo vya kujirekebisha, vyeti vyao pia vinastahili kuongezewa tabia zao?
Naam. Rekebisha tabia. Wajua tunasema kwamba Bi Zubeida kwamba pasipo hatua kali basi mtu yeyote atavunja sheria tu. Wakati mwingi kitu ambacho kinafanya watu wasivunje sheria ni kuogopa hiyo sheria. Sasa lazima sheria ziwekwe kali za kumdhibiti mwanafunzi. Kwa mfano, hivyo vyeti nilivyosikia idara ya upelelezi ikitaja kwamba vitaonyeshwa kwamba mwanafunzi huyo alikuwa amekiuka maadili, nafikiri ni muhimu sana ifanywe hivyo. Na wale wanafunzi ambao wamepatikana moja kwa moja, wajua baadhi ya wanafunzi wanafanya matendo maovu zaidi, maanake wanachoma shule, wengine wanachoma hata wanafunzi wenzao, wanachoma bidhaa. Lazima tuwe na sheria kali zaidi, zaidi ya kwamba tu atapelekwa katika kituo cha kurekebisha tabia. Maanake pasipo sheria kali mwanafunzi ataendelea kukosa, akijua kwamba hata akipelekwa wapi basi sheria iko upande wake. Na kwa kweli sheria iko upande wake, ambalo ni tatizo. Huyu mwanafunzi tayari amekuwa mtovu wa nidhamu, tayari amekuwa mtu ambaye amekosa. Sasa lazima tunapotumia mikakati mingine, ushauri nasaha na nini na nini, lazima pia tutoe adhabu kwa wale wanafunzi ambao walikataa kusikia hata huo ushauri nasaha, wakapita hatua nyingine, wakasababisha uharibifu mkubwa.
Na unakubaliana na hilo Isaac?
Nakubaliana.
Unadhani suluhu itapatikana vipi?
Suluhu la kuchoma kwa mashule ambako tunaona wakati wa sasa ni kwamba tuwe na sheria vile mwenzangu amenena, na hii sheria lazima iangalie jukumu la mwalimu katika kuadhibu mtoto ni jukumu la aina gani, sababu vile tunavyoongea tulikuwa tumesema we are doing guesswork. Hatuna mwafaka ambao umewekwa wa kuonyesha mwalimu lile ambalo anafaa kufanya ikiwa mtoto amekosa. So hapo ndio kuna shida. Suluhu lingine ni kwamba ukiangalia shule ambazo ziko na tatizo kubwa ni mashule ya bweni kwa wakati huu.
Naam.
Kwa hivyo sasa hatujaona mashule mengine ambao wanafunzi wanaenda nyumbani akiwa na shida. Labda tuangalie pia muda ambao wanafunzi wanakaa katika shule. Hizi wiki 14 ambazo ziliwekwa kuanzia mwaka wa 2016 pia zinaweka wanafunzi sana kwa shule. Hivyo ni kwamba tuangalie pia kama tunaweza fupisha muda ambao wanafunzi wanakaa kwa shule ili pia wawe na muda wa kutosha na wazazi nyumbani. Labda wazazi wanaweza wakarekebisha tabia yao kidogo wakishirikiana na mwalimu. So hiyo ni suluhu ingine ambayo inaweza tusaidia sisi kama walimu ili kuleta nidhamu shuleni. Jambo la mwisho ni kwamba jamii ambayo tuko nayo siku hizi, utaona kwamba sio lazima mtu aende shule ndiye afanikiwe maisha. So ukiwa unamrekebisha mtoto eti lazima atie bidii ndiye akuwe mtu wa maana siku za mbeleni, anakuambia mi naona gavana fulani pale ambaye hakuenda shule na ni gavana wetu siku hizi. So jamii pia iangalie umuhimu wa masomo uanze kutiliwa sana, sababu hapo pia tunakosea, ndiposa watoto wanaangalia wanasema yule ambayo ni waziri wa fulani hakufika university akasoma, but yeye ni waziri. Wewe mwalimu ambaye uko na degree hapa uko na shida fulani mbili tatu, akiwa na compare the two of you. So lazima pia mtazamo ambao tumechukua sisi wa kimasomo, lazima tuanze kutilia maanani masomo vile ilipokuwa awali.
Naam.
That ukifika mahali fulani ukiwa ume succeed in life, you must work hard in your studies.
Kuna mwingine anasema kwa maoni yangu, spare the rod spoil the child ni msemo ambao ni kweli mtupu, ila tu jamii ya kisasa haipendi ukweli. Ingekuwa ni uamuzi wangu, hawa wanafunzi wangesitisha masomo kwa muda na wote washughulikie ujenzi wa shule walizochoma.
Watumie mikono yao kwa kazi ya ujenzi bila malipo. Hivi tu ndivyo watagutuka kutoka utundu wao. Mwingine anasema nakubaliana na mgeni wako studioni. In fact anasema kwamba huyo mgeni anastahili kushauri wizara ya elimu. Huyo ni Kimulwa akiwa LD. Sijui ni mgeni yupi, nina wageni watatu, lakini shukran sana. Jukwaa la KTN, mimi ni Josephat Seru, niko Kakamega, pamoja na nyote wageni mliochangia. Tukumbuke jambo la devil worship limekita mizizi kwenye shule zetu. Hilo pia huchangia yale tunayoyaona shuleni na hata majumbani mwetu. Mwingine anasema KTN News, hii ni donda sugu la uteketezaji wa shule miongoni mwa wanafunzi. Imetokea kisa na maana mibabe wa masomo wanapinga ile sheria kali zilizobuniwa na Wizara ya Elimu. Utamaduni na wizi wa mitihani ulikuwa umeenea sana na kuleta balaa chungu nzima. Omari, kwa sekunde chache, unadhani pia malumbano ambayo yanashuhudiwa katika sekta ya elimu pia yamechangia kwa njia moja au nyingine kile ambacho kinashuhudiwa shuleni? Kwa maneno machache sana.
Nafikiri nakubaliana kwamba yale malumbano yaliyomo kwenye ile wizara ni kama bado wale washikadau hawajaunganisha kila mtu mwenye ujuzi katika kusaidia shida zilizomo shuleni. Kwangu mimi nasema kwamba let us have full participation, watu wazungumze na waweze kuelewana. Huwezi lazimisha vitu. Nimeona Teacher Service Commission inawachukulia walimu kama watu ambao hawana njia. They must be consulted. Consultation is the way forward.
Naam, shukran sana. Shukran sana kwa kauli hizo na kauli ambazo mmezitoa hapa studioni. Tunatumai wazazi tutazingatia ushauri wenu, walimu na wadau katika sekta ya elimu ili kuboresha hali ilivyo shuleni.
Naam,
Shukran sana kwa muda wenu.
asante. Asante sana.
Na shukran sana pia wakili kwa ushauri wako, na pia mtazamaji nasema shukran za dhati kwa mchango wako katika kufanikisha kipindi cha Jukwaa la KTN. Sisi sio sisi bila wewe. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiende mbali.